Utumishi wa umma ni ibada. Utumishi wa umma ni kujitoa, ikiwa ni pamoja na uadilifu, uaminifu, lakini kujua kwamba nyinyi ni watumishi wa umma. Kuna tofauti sana kati ya mtumishi wa umma na mtumishi anayetumikia akiwa kwenye private sector au sekta binafsi. Huku ni kuhudumia watu, huku ni kutoa kwa huruma, huku tunamwakilisha Mungu katika kuwasababisha wenzetu walio wengi wapate huduma wanazostahili kupata. Huku hakuna faida. Lakini nisisitize eneo moja ambalo sijaona kama limefanyiwa kazi vizuri sana, eneo la utafiti na ushauri kwa serikali. Kwa sababu chuo hiki ndicho kilichopewa jukumu la kufanya utafiti wa masuala mbalimbali ya kiutumishi wa umma na baadaye kuhakikisha kwamba utafiti ule unapelekwa kwa viongozi wa nchi ili kuweza kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi yanayohusiana na maendeleo ya utumishi wa umma. Je, utafiti gani umefanyika ili usaidie viongozi kufanya informed decisions, ili sisi viongozi tuweze kutumia ripoti hizo kutoa maamuzi yatakayoboresha utumishi wa umma. Lakini nipongeze hapa jitihada za mkoa na wilaya pamoja na wananchi wa eneo la Maweni, ya lile eneo ambalo tumepewa na mkoa na watu wale wa Maweni ambao nimeambiwa wanalilinda wao wenyewe usiku na mchana. Mnaonekana mna jitihada na nguvu kubwa na ni washabiki wa chuo cha utumishi wa umma hapa Tanga na mnapenda kipate maendeleo.
Tuendelee kushukuru kwa maamuzi mazuri ambayo tulifikiri ya kukiweka chuo Tanga. Kama tunavyojua, mkoa wetu wa Tanga na hii pwani yote, moja ya changamoto kubwa tulizonazo ni watu wanaokaa maeneo haya kutokuwa na mwamko mzuri wa kielimu. Kwa hiyo kitendo cha kuweka chuo, tafsiri yake tunakuja kutoa chachu kwa wazazi na familia ambazo zinaishi ukanda huu wa pwani kupata ule mwamko wa elimu. Sisi tunatoa degree hapa hapa Tanga.
Tumesikia changamoto hapa kutoka kwa kaimu mkuu wa chuo pamoja na mwenyekiti wa bodi. Mimi kama mtendaji katika wizara yako niahidi kuzipokea changamoto hizo na niahidi tena kuzifanyia kazi kama ambavyo ile changamoto tuliyopewa asubuhi kule chuoni nimeanza kuifanyia kazi. Niwaombe wenzetu wa Tanga mtusaidie sana au mtupe ushirikiano wenu katika kuhakikisha chuo hiki tunakiboresha kwa kukamilisha zile taratibu zingine zilizobaki pale katika eneo ambalo tumepewa. Niwaombe wahitimu, mnapokuja katika utumishi wa umma au katika utumishi wowote mtakaokuwa nao kwenu, lakini vile vile kwa manufaa ya nchi, tunahitaji watendaji waadilifu katika maeneo yote watakaokuwa wanafanyia kazi.
Chuo kina jumla ya wahitimu 1803 ambao hawa wote wanatoka katika kampasi zetu sita. Kati ya hao wahitimu 1293 wakiwa ni wahitimu wa kike ambao ni asilimia 72 na wahitimu wote, na wahitimu 510 ni wa kiume ambao ni sawa na asilimia 28 ya wahitimu wote. Aidha, katika wahitimu wa mwaka huu 21 watatunukiwa shahada ya kwanza, 542 watatunukiwa stashahada na 890 watatunukiwa astashahada ya ufundi na 350 watatunukiwa astashahada ya awali katika fani mbalimbali.
Kazi iendelee.